وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, kwa hakika yanayowapata ndugu zetu walioko Palestina siku hizi na kipindi hichi, kwa hakika ni mambo mazito na ni mitihani. Wanadhulumiwa na kuhamishwa majumba yao, kuripuliwa, kuuliwa watoto, bali hata na wanawake ambao hawana hatia. Haya yote yanafanyika na nguvu za Wazayuni pamoja na Mayahudi madhalimu. Ndugu yangu Muislamu, popote pale ulipo duniani, ni wajibu wako kama Muislamu kuwa na hisia na jambo hili na kuwa na hisia na ndugu zako ambao wapo Palestina wanapitia katika hali ngumu. Pia uwe na hisia za kwamba Mzayuni na Myahudi ambaye anajiita Israel, huyo ni adui wako na ni adui wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni wajibu wetu kuwasaidia kwa hali na mali na kuwatolea dua Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie nusra na wahifadhi na waangamize maadui. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake, infiru khifafan wa thiqala wajahidu biamwalikum wa anfusikum fi sabilillah, nendeni na mtokeni mkiwa wepesi na wazito, na mpigane jihadi kwa ajili ya Allah kwa nafsi zenu na kwa mali zenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukuza yale maeneo na kautukuza mji mtukufu wa Jerusalem pamoja na msikiti ambao unaitwa Al-Masjidul Aqsa. Huu msikiti ni msikiti bora baada ya msikiti wa Makka na Madina katika Uislamu na una fadhila kubwa. Huu ndio msikiti ambao ulikuwa ni kibla cha kwanza katika Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akielekea Masjid al-Aqsa kabla ya kuanza kuelekea Makka. Haya yote yanathibitisha fadhila za yale maeneo matukufu ambayo yana historia kubwa katika Uislamu na walipita mitume mingi katika ardhi ile. Kwa maana hii ni wajibu wetu na ni amana kwa Waislamu wote kuzilinda zile sehemu takatifu kutokana na maadui na madhalimu na wazayuni na kuwahifadhi ndugu zetu Waislamu kutokana na kila shari. Mpenzi mtazamaji, huyu adui ambaye anajiita Israel, lengo lake kujiita Israel na taifa lake kuliita kwa jina hili, anakusudia kwamba yeye ni kizazi cha Nabiyullah Yaqub. Wanajiona kwamba wao ni kizazi cha Nabiyullah Yaqub alayhi salam, ambaye anaitwa Israel kwa jina jingine, lakini kiuhalisia wengi wao si katika kizazi hicho. Kuna tofauti baina ya Banu Israel na Mayahudi. Wale ni Mayahudi, ni Mazayuni. Mayahudi ni watu ambao walipelekewa Nabii Musa alayhi salam. Baada ya kupelekewa Nabii Musa alayhi salam, wakamfanyia vitimbi, wakapewa Taura, wakaibadilisha, wakawaua mitume wao, wakafanya mingi ya shari. Miongoni mwa hao Mayahudi walikuwemo baadhi yao Banu Israel wenyewe hasa ambao ni kizazi cha Nabiiullah Yaqub, lakini sio wote, walikuwepo wengi ambao si katika kizazi hicho. Almuhimu, Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kufanya mambo yale na kumwasi Allah, Allah akawaangamiza, akawajalia wanapotea katika ardhi, wanahangaika katika ardhi, hawana taifa, hawana sehemu na ardhi ya kukaa, ikawa wanahangaika tu katika nchi za watu, na mataifa wanayokwenda watu hawawataki, wanawafukuza, wanawatesa kutokana na tabia zao mbaya na vitimbi vyao. Walitawanyika katika nchi za Europe, Urusi na hata katika baadhi ya maeneo ya Afrika kwa muda mrefu, mpaka kipindi cha karne ya 19 hawa watu walianzisha jumuiya yao Mayahudi, jumuiya ambayo ilianzisha kwa lengo la vuguvugu la kizayuni. Lengo lao walikuwa ni kutafuta sehemu iwe ni nchi yao na kutafuta ardhi waanzishe taifa lao peke yao. Wakaanza harakati zao, wakaanza kukusanyana na kuitana kuwa pamoja, walikuwepo maeneo mbalimbali, wakaanza kukusanyana, na alokuwa mkubwa wa harakati hizi ni Theodor Herzl ambaye huyu alikuwa ni Myahudi akiishi New Zealand. Akawakusanya Mayahudi wenzake na wakawaomba pia viongozi wa mataifa yao wawasaidie waweze kupata taifa lao. Na kweli mnamo mwaka 1917 waziri mkuu wa Uingereza akawaahidi kwamba atawasimamishia dola yao katika ardhi za Waislamu kwa nguvu, ardhi za Waislamu za Palestina, na wakawaamrisha Waisraeli waliopo pembe zote za dunia, Urusi, New Zealand, ikiwemo na Ugiriki, Ufaransa, Uingereza na maeneo mbalimbali, wahame waende Palestina kwa ajili ya kujenga taifa lao. Mnamo mwaka 1947 likaanzishwa taifa la Uzayuni rasmi, na tangu kipindi hicho wanawatesa Waislamu na kila siku wanazidi kuchukua ardhi zao na kuwabomolea majumba yao na kuwaharibia maisha yao. Lengo kama alivyosema Allah, yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim, wanataka waizime nuru ya Allah, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakubali isipokuwa aitimize nuru yake. Mpenzi mtazamaji, ndugu yangu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa in istansarukum fi ddini fa alaykumun nasr, endapo ndugu zenu Waislamu wakiomba nusra katika dini, basi ni wajibu wenu kuwanusuru kwa mujibu wa uwezo wenu, kwa dua zenu, kwa mali zenu, kwa hali zenu, kwa nafsi zenu. Leo ndugu zetu wanatuomba msaada, wanataka dua zetu, wanapitia katika hali ngumu. Ni wajibu wetu kuwanusuru na ni wajibu wetu kuwalani Mayahudi na Wazayuni na wale ambao wanaowasaidia, na tujiepushe na kukaa karibu na kuwafanya marafiki, kwani yoyote atakayewafanya marafiki wale viumbe, Allah subhanahu wa ta'ala amembashiria moto, na akasema waman yatawallahum fa innahu minhum, atakayewapenda Mayahudi basi huyu ni mmoja wao. Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi ndugu zetu wa Palestina na awape ushindi na awaangamize madhalim wa kizayuni. Mpenzi mtazamaji, kama kweli umefaidika na clip hii, basi tunakuomba usubscribe ili zipate kukufikia clip zinazofuata. Pia usisahau kulike pamoja na kushare kwa wengine ili wapate kufaidika. Pia usisahau kucomment mawazo yako, maoni yako, fikra zako, rai, maswali kuhusu yanayojiri hivi sasa katika nchi ya Palestina na mauaji yanayotokezea, na unasemaje katika jambo hili. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.